Ona tu nani, ona tu nani. Ona tu, ona tu. Hii Monday usipofanya namna hii, hii Monday inatakaga unakula chakula ambayo inaleta msisimuko. Ukikosa kukula chakula ambayo inaleta misisimuko kwa misuli yako, nakwambia siku yako itakuwa very boring sana. Sasa ndio maanake nakwambia toka endea samaki, endea ngege. Leo tunawapikia ngege mpaka mutamwaya mate kumwaya dramu mzima leo ikiwa ni Monday nani. Toka endea. Ona tu sasa vitu ni mingi. Ona tu vitu hapa bwana za kutengeneza manini tunaita nini? Makachumbari manini. Naona tena unga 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 unga. Hatuku unga unga. Wapi unga nani? Wapi unga? Wapi unga nani? Wapi unga? Unga unga, karibu tusahau unga. Sasa umeona tu nani, toka tu haraka upesi, sahi sahi. Ende hii vitu nani? Ende hii vitu. Very good. Sasa wacha tuanze na nini? Samaki. Nikuje na chumvi hapo kuonyeshe. Utakanga, ona, utakanga samaki kuwe poa. Kwanza unachinja hapo. Mitaro tatu tu. Naeka ditches, yani mitaro. Naona tu tatu tu. Hii mtaro ni ya nini? Hii mtaro sasa unawekanga tu chumvi bwana. Naona tu samaki taonja hapo bwana. Samaki tatoa ladha leo ikiwa ni Monday. Ladha mpaka hata wewe utaimba haleluya. Naona sasa. Alafu sasa ona nani hapo. Unachukua tena ingine tena. Tengeneza tu ditch tatu tu, 1 2 3. Geusako tu tena saidi. Weka hiyo ditch. Muona tu sasa. Kwa hiyo minofu yake tu. Naona chumvi tu. Sasa cheza na oi. Cheza nayo nani? Umeona eh? Alafu sasa songesha hiyo pande hiyo. Pia ingia hapo. Kazi kidogo tu na vitu zinakuwa poa. Wacha ninawe alafu sasa tupige panganga na wewe, panganga ya chakula. Na ili usimwae mate nani? Hadi ukufe. Hebu toka tu endea nani ndugu yangu na kusii. Kwa mtu wa kusikiza. Nani? Kwa mtu wa kusikiza. Sasa hii sumbe hapo. Hii sasa tulimaliza kazi yake. Sasa tupange masahani zetu. Very good. Tukoroge hapa ugali. Ona nilinunua mwiko nani, ona nilibai mwiko mpya. Nilipata tu mali na nilikuwa na mabop hapo nikakamata haraka sana. Nikasema hii mwiko inanisaidianga sana. Wacha nikamate. Sasa sembe ya kukulia samaki ndio hii. Leo Monday nimekuambia ukikula chakula mbaya ileti misisimuko nani, utagonjeka mbaya sana. Utagonjeka ugonjwa wa kujiwekelea, utashindwa kwa nini unasikia vibaya vibaya. Hapana, you are what you eat. Leo Monday jaribu tafuta kitu kama samaki hivi. Kachumbari hivi. Leo nataka tu be samaki fry tu. Uone vile manzo utakuwa na morali ile mbaya sana. Lunch yako tu ikuwe tu samaki samaki hivi tu. Na nini utapenda, utasema Ugali Man ni nabii, anajua hii maneno na anatusaidia. Hiyo ndio kazi Mwenyezi Mungu amenipea. Niwafanyie. Ili msije mkaangamia. Sasa unaona saa hii namna hiyo. Very good.
Mumesikia saizi kuko na kitu inaitwa tides kwa ocean, yani bahari ina move, mawimbi hatari sana. Mumesikia kwanza Mombasa huko, mmesikia hiyo maneno? Ni kwa sababu iko vita kati ya mwezi na dunia. Mwezi inajaribu, iko na kitu inajaribu kupull, kuvuruta ulimwengu, wanavurutana, wananyang'anyana nguvu fulani, yani ni two energies zinapigana. Sasa zinanyonya nguvu fulani, na kwa sababu unajua ardhi imetengenezwa na udongo na mawe, haiwezi kunyonya ivurute. Unaona, maji ndio rahisi kuvuruta, na ndio maanake unaona tunapata tides. Mwezi inavuruta maji, ndio unaona napata tides, ama kwa Kiswahili inaitwa mawimbi. Tides sio tides unavyofikiria. Tides ni ulimwengu unazungumuza na wewe, na imekasirika pia kwa sababu ya mambo fulani fulani. Hivyo kwamba tides ikija ni ishara ya kwamba mambo sio mazuri tunavyofikiria, inaleta madhara fulani. Yes, kila kitu, mvua ikitaka kunyesha lazima ikuwe na mawingu meusi. So tukipata tides kwa bahari, huwa ni dunia imepata confusion. Na kwa kweli hii kipindi cha hii mwezi, kuanzia mwezi hii wote huu mwezi wa tano naenda wa sita, tumepata misuko misuko, watu kuaga dunia kiholela, watu kuuawa kiholela, watu nchi na nchi kuvurugana, ndugu na dada kuvurugana, kupelekana kotini, mandoa kuvunjika. Haya ndiyo baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kutokelezea kwa minajili ya tides, yani bahari kuchafuka. Bahari kuchafuka kwake sio tu kuchafuka tu mawimbi, hili huwa linaletwa na vita kati ya fahari wawili, yani kwa Kiingereza tunasema a fight between two bigger energies, which is the moon and the earth. The earth tries to pull the earth to the other side, but the earth tries to maintain its stance. So anything or any loose energy that is within the surface of the earth will be pulled out a little bit and will show a sign of bulging. Kama maji iko rahisi sana, vitu vaya vingine vimeshindwa, lakini maji katika gravitational pull ya mwezi inaonekana sana ni nyonge na huwa inaweza kuvurutwa na kuleta mawimbi makali. So usijiulize mawimbi baharini huwa inaletwa na nini? Inaletwa na the moon's gravitational pull. Moon ako hapa na earth iko hapa, inanyo. So yale energy ziko within the earth surface ambaye ni weak kama maji zinanyonywa. So kunakuwa na confusion, mchafuko fulani, na kitu kama hiyo ikitendeka ni a sign ya kwamba dunia sasa pia imepata kuwa na confusion. Utaona mara kwa mara vita, utaona hakuna amani. Yes, hakuna amani, everything is chaotic. So swala kama hilo likitendeka, tufanye nini? Hilo ndio jambo. What is the solution just in case such a thing happens as a result of the moon's gravitational pull that normally brings about the oceanic tides? Prayer, prayer, prayer. Omba nani? Hii ni wakati muhimu sana kukumbuka Mwenyezi Mungu. Omba, maombi tuweke, usifurahie kwa sababu hizi ni signs zinakuonyesha kuna mchafuko, sio mchafuko tu wa bahari, lakini mnuko. Dunia sasa haina amani, haitambui. Kila mtu anataka kuua mwenzake, kila mtu anataka kuwa against mwenzake, kila mtu afurahia, anatamani tu mwenzake apate kuweza kuangamia ama kuanguka kimaisha. Hiyo tu ndio vitu sasa saizi tides inaweza kuleta signs kama hiyo. The world is not good at all and has got no peace at all. There is a deficit of love, yani kuna upungufu wa upendo. Kwa hivyo tuombe ndio upendo usipunguke, maanake upendo ukipunguka, there shall be no peace.
Death shall be the subject of the day. Msifurahie namna hiyo. Weka maombi nani. Ona, tufunge macho kwanza, hata niombe. Nataka tuombe saa hii. Mambo kama hii hata mimi I don't take it lightly. I don't take it. Ngoja nilete kijiko. Ngoja nilete kijiko. I don't take such kind of things lightly. Yes. Prayer, some things, some fights, some things are above your physical strength and only need spiritual intervention. Sawa? Funga macho mahali ulipo hapo tuombe. Wacha nifunge ugali pia. Let's pray right now for the country and let's pray for the entire nation. Close your eyes, please, wherever you are. I'm going to pray together with you. Jehovah, Lord God, Father, King of glory, I'm here before you, O Jehovah. Mine is to thank you for the gift of life. Mine is to thank you for making us see the beautiful today, Monday. Mine is also to thank you for the gift of life. Mine is to thank you, O Jehovah, for you having created a food, for you having created trees, waters, and the physical earth for us mankind to enjoy. Jehovah, we would love to enjoy it much to the fullest, and therefore, O King of Glory, may you send it the Holy Spirit to pulsate inside our bloods so that we get the energy revolving around for us to continue to practice your four outstanding qualities, which are love, justice, wisdom, and power, O Jehovah. King of Glory, help each and every brother to keep or be a brother keeper. Jehovah, Lord God, bisect and remove that devil that will enter into our mentality to bring brutality into us. Instead, feed us with a loving kindness and give us the strength to continue exercising it to other earthly living things, O Jehovah. Touch every followers of mine, O Jehovah. Touch every subscriber of this channel, O Jehovah. Bless their homes, O Jehovah. Bless everything that they touch it with their hands to be prosperous. Jehovah, give them the total peace in their home, O Jehovah. King of glory, bless them. I condemn the spirit of sickness. I condemn the spirit of poverty. I condemn the spirit of violence, O Jehovah. And instead, Jehovah, request you to continue flowing into us with strength to continue loving each other. I pray for my country, Kenya, Jehovah. I pray for other countries around here, Jehovah. Let peace be in the midst of us, oh Jehovah, and continue loving each other and taking care of us, each other. In Jesus' name I pray. Amen. Fungua macho sasa. Hii ni wakati unataka sasa maombi. Unaona hata hii chakula tunapika kama hakuna amani, huwezi kuenjoy kwa sababu utasikia vita pande hii, hii samaki, si utatoroka na hii ugali wake. Lakini kama kuna amani nani, unakulaga pia ukiwa unaenjoy. Na ndio maanake nimekuambia vita ingine sio vita ya mkono ama kimwili, vita zingine it is beyond the human comprehensive strength. So inahitaji divine intervention. Inahitaji tu maombi tu. Wewe ukiomba, mimi niombe, mwingine aombe, watu watatu combine, Mungu atatusikia, atatuhurumia. Umesikia? Sasa leo Monday nimesema nani, toka tu, endea sembe, endea ugali nani, endea samaki. Naona leo sasa ni Monday. Monday yake ya Mungu, kama umekataa kukula vizuri, ile stress iko sasa, unaona sasa vile chaos iko. Hii chaos ili uweze kusurvive in the midst inataka pia chakula po. Na ukikula tu chakula ileti misisimuko, ndio maana unasikia umeboeka boeka leo Monday.
Unasikia kuwa magonjwa na hujui kama ugonjwa hata uoni. Unasikia vitu ni mbaya ikuendei poa, ni kwa sababu pia wewe umejiwekelea mavitu zingine. Kunywa maji saa hii, kula fruits, kula vegetable salad, utengeneza masalad. Ukiweza sana nani nini nini, endea samaki ndio hii. Naona nani nini kasembe kingine hapo kiasi, tengeneza na mande yako itakuwa mande ya maajabu, hata hutaamini. Utakuwa unaimba haleluya kila wakati. Kwa hivyo wewe ukiweza kupata tu samaki saa hii ni dawa, mimi nakutuma endea samaki saa hii, dawa ya mande leo, kumaliza migogoro yote ya kiafya. Fikra iwe safi, fikra njema. Weka maombi mbele. Vitu mbili tu nataka tu ufanye, weka maombi mbele, alafu chukua samaki mzuri, jipikie wewe mwenyewe, ile aroma usikie ingie kwenye mapua yako na iweze kuzunguka kwa akili yako na katika mwili wako, na uweze kusikia msisimuko fulani. Alafu pia kasembe pale pia tengeneza, alafu tengeneze vitu zinaitwa salad, vegetable salad ama tomato salsa, yani kachumba. Umangie na kitu na hata wewe siku yako itakuwa njema. Ni mimi Ugali Man nakusihi tu na kuambia wewe sio mgonjwa. Unavyofikiri saa hizi na kusikia sio ugonjwa, ni misukosuko za hizi dunia zimekuchosha, zimechosha akili zako, zimechosha moyo wako, zimechosha hata kila kitu chako. Sasa inachohitajika ni maombi na lishe bora, na hayo na mazoezi kidogo pia utie, na maisha utaendelea kuyasukuma. Sikiza vitu tatu kwa hii dunia zinaweza kukuletea raha mtu yangu sahi: lishe bora, mazoezi na maombi. Ndugu yangu, hiyo ukiweka mbele, ai, nyinyi mtashangaa sana. Unajua hii ni mji wa saitani tunaishi. Hata kama unaenda kanisa unaishi kwa mji ya saitani. Na una survive namna gani na wewe ni adui wake na unafanya biashara za kimungu? Sasa ujue ya kwamba ni nguvu fulani na kulinda. Kwa hivyo ukijiachilia wewe kidogo namna hii, maisha hauna. Si ndio? Sasa una kachumbari nani mimi nimetengeneza ambayo unaona tu imengojea samaki pale, tunaona. Nitaleta karibu uone. Hii niliwaambia sisi wanaume tukifikishaga miaka 40, na ni kila mtu tu, sisemi ati sisi wanaume, ni vile tu ninaizingatia kwa sana, huwa tunapata kitu inaitwa prostate cancer. Ni kansa ya kuharibu nini yetu ya kitu ya usiku. Sasa ili kuizuia, nyanya huwa ni dawa imebeba matibabu fulani inaitwa lycopene. Hiyo lycopene inasaidia sana kuua chembe chembe za kansa, na ndio maana yake ni vyema sana kupata kachumbari nyanya ukiwa bichi, ukichanganya na nini na hoho kidogo, pilipili kwa umbali, ni dawa tosha sana ya kuzuia kansa katika maisha yako. Sasa nilikwambia tu hichi kipindi changu sio tu kukumwaisha mate, pia ni kukujuza, kukufanya ili uweze kupata maarifa kabambe. Sasa hiyo ni hoho tumeunda. Kaa kando hapa. Unaona pia ni vyema tuongeze pilipili kwa umbali, ndio tukue na dawa moja noma sana. Dawa ya kuzuia mambo mengi, kusafisha figo. Mkunywe maji sana, saizi kuna magonjwa ya figo. Munywe maji kwa sana tena. Tieni mazoezi. Pumweni hewa safi. Tembeni magame park, mnukie mamiti na manyasi huko. Msikae tu mahali moja na oya oya. Ona, karibu tusahau. Tuko pia na hii. Hii ni ndimu. Hii ni dawa kali sana mzae. Hiyo sawa. Sasa tushatengeneza mulo. Very good.
Asembe imeiva ile hakuna. Sasa nikuonyeshe. Sasa tunataka kuitoa. Very good. Sasa niko kura. Sasa niko pakoa. Tunamanga sasa. Very good. Nilete mai kiuo. Imeiva. Ona tu nani. Kiambio toka endea. Unaona ni kama umeonewa. Ona tu. Very good. Toka endea.